Wewe na ndoa yako mnamkataa Yesu, alafu unasema namwamini sana mume wangu, namwamini sana mke wangu. Mnaaminiana lakini mnaishi kwenye dimba dimba, hamfahamiani. Kwa hiyo dhambi ambayo mtu akikufanyia ukamsamehe, una neema kubwa ni hiyo. Usikie mtu ananyemelea mke wako, usikie mtu anatembea na mumeo, usikie mtu alafu umwambie nimekusamehe katika jina la Yesu. Una neema kubwa. Nilikwambia juzi, hakuna kitu kinauma duniani kama kusikia mwenzako sio mwaminifu anatoka nje, wakati wewe umejinyima mambo mengi. Kuna wengi waliokutongoza wenye fedha ulikataa. Wako wengi walitaka uwahonge, uwape mwili wako wakupe kazi, ulikataa. Alafu yeye unasikia sio mwaminifu, anatoka nje ya ndoa. Hili jambo linauma. Ukimsikia mtu huyu anayetembea na mumeo, utamwangaliaje mama? Au sikio utasahau kama uliwahi kunena kwa lugha. Utasahau kama uko kwenye kikundi cha maombi. Utasahau kama uliwahi kusema nimeokoka. Kuna dhambi mtu akikufanyia panahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu isimame. Neema ya Mungu ikusimamie, vinginevyo ni maumivu. Ndio maana watu mlioko hapa, wengine mnaniangalia, mmesema tumekuja tusikie injili. Sikia sasa hii, kama wewe sio mwaminifu kwa mkeo, ninakuonya katika jina la Yesu, kuanzia leo rudi nyumbani kwa mke wako, rudi nyumbani, tulia. Hao malaya utakaa nao mpaka lini? Na Biblia imeshasema mwanamke malaya ni shimo refu, hawajawahi kushiba, watakufilisi, watakumaliza. Ndio maana wako watu hapa Vwawa walikuwa matajiri wa kutupwa, lakini leo hii wanatembea baisikeli zenye pancha. Unajiuliza mali zimeenda wapi? Ulipoendekeza ukahaba mpaka leo huna mbele wala nyuma. Unafika mahali unalaumu, oh, wameniroga. Wamekuroga wapi? Nani aliyekuroga? Ulipomkataa Mungu ndipo kiburi chako kimeanza kukufilisi, kimeanza kukumaliza. Pale uliposaliti mkeo na kuona hafai, ona sasa mahali ulipofikia. Hebu jiangalie mwenyewe. Kumbuka historia ulikotokea. Kumbuka mitaji yako ilivyokuwa. Kumbuka mashamba ulivyomiliki. Kumbuka mifugo ulivyofuga. Leo umefika mahali umefilisika, unatisha. Ni kwa sababu ulipoendekeza ukahaba, maisha yako yamekuwa magumu. Na nashukuru unanisikiliza vizuri, na uko hapa na umetulia na unafuatilia kimoja baada ya kingine mpaka tufike mwisho. Ninaamini kabisa huu mkutano, yawezekana wote waliokoka wanakusindikiza wewe. Wewe ndiye mlengwa. Wewe hujaona hata leo kupanga kuja, ulipanga kurudi, lakini kitu gani kimekufuta? Ni kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ameyahurumia maisha yako. Umeteseka yatosha. Watu wamefika mahali wamelia juu yako. Mungu amesikia kilio chao, ndio maana amekuleta hapa ili tuseme nawe. Maana mkeo hana namna yoyote ya kufanya. Unajua kuna wamama wengine anakaa ndani kama mfanyakazi wa ndani, hana sauti, hawezi hata kumkemea mumewe, hawezi hata kusema umechelewa wapi, kwa sababu akishasema umechelewa wapi, majibu ni kofi la kipima joto, majibu ni tusi la nguvu, majibu ni manyanyaso. Sasa huyo hawezi kusema nimekuja mdomo wake, nimekuja niseme kwa niaba yake. Hiyo tabia ulionayo acha kuanzia leo. Acha katika jina la Yesu. Rudi nyumbani kwako, unaleta maumivu kwa mwenzako. Nilisema juzi, hebu vaa viatu. Na tena bahati mbaya sana, watu ambao ni makahaba wana wivu wa kutupwa. Yeye anahoji mpaka nyanya. Hizi nyanya za 1000 hizi ndio. Hizi sio za 200 hizi. Nani aliyekupa nyingi namna hii?
Nani na? Kwani una mashaka? Alafu wewe unapenda kula vya wenzako, unataka vyako wasiguse mtu. Watu wa ajabu sana. Ndio maana siku moja nilisema kuna maajabu duniani, hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Unamuuliza kwa nini umeweka kufuli? Kwa nini umeweka geti? Anakuambia naogopa kuibiwa. Sasa wewe mwizi, hutaki vya kwako viibiwe. Hey! Ndio maana nawaonyaga nyie mabinti mnaoparamia waume za watu, na wewe una mpango wa kuolewa, alafu unaparamia waume za watu, unadangadanga nao. Sasa na wewe uje uwe mpole. Si leo unaparamia waume za watu, wamekufungulia saruni, wamekununulia simu, wamekufanyia vitu vingi. Wengine unaishi hapa fua wapango, anayekulipia ni mume wa mtu, unajifanya mjanja, na wewe subiri utaolewa. Sasa ukiolewa uje uwe mpole, watakaposhughulikia mume wako useme nilikula vya wenzangu na vya kwangu viliwe. Sio wewe mimi naua mtu nakata shingo, mbona ya kwako wewe ipo? Wakati uliishi kwa kudanga waume za watu. Kama unataka cha kwako kiwe cha kwako, acha vya wenzako, walishapata nafasi. Acha kuharibu ndoa za watu, tafuta ya kwako. Unajua cha ajabu, hata hawa wanaodanga nao wanashangilia. Wameona mambo ya ajabu. Yanasema moyoni anasema, lakini nafikiri wa kwangu atakuwa hayuko hapa. Umati wote huo atakosekana, yupo. Na hivi ndio tunazindua kichwa chake kwamba alikuwa anakosea. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nimemaliza nakuta mabinti watano wanakuja nyuma yangu, wananiambia blaza, hebu chonde chonde. Nikasema kwa nini? Wakasema hebu punguza kidogo, unajua unatuharibia. Nikasema naharibia nini? Akasema injili unayohubiri hawa tunaowachuna unafikiri tutawapata tena? Nikamwambia binti zangu msiwe na wasiwasi, yako magari yakipelekwa garage sio lazima lipone. Yako mengine hata yakifika garage ndio kwanza linakufa, ndio linaanza kuuzwa vyuma zikirepa. Ndio maana sio wote waliofika hapa usitarajie injili itawasaidia. Katapila limepiga kushoto na kulia, lakini wako watu ambao hubiri mpaka machozi ya damu yatoke, yamekomaa na shetani. Hatukihubiri kiasi gani utasikia mimi haokoki mtu hapa, haokoki mtu hapa. Hayo ninawaamuru, endeni mukayachune mpaka yaitika ape, maana tukihubiri hayako tayari kupona, hayako tayari kubadilika, hayako tayari, yamekataa, na waruhusu kayachune. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Kama dozi hii anayoileta Maweza hapa, mtu bado amekatua macho, watu wanakuja wanaokoka, yeye yupo, tukuhurumia wewe wa nini? Nenda wakuchune, pakuuze na nyumba, uuze na suruali, uuze na kila kitu, ili labda ushika adabu. Amen. Muulize jirani yako, sasa unataka injili ya aina gani? Unataka injili ya aina gani? Tumekuletea injili ya shamura shamura, huokoki. Tunakuletea injili ya shule, unapigwa umekaa, huokoki. Sasa tukufanyeje? Tukufanyeje? Mungu alimwambia Rehoboamu, nimekuacha kidogo mikononi mwa Shishaki ili akunyoshe. Na mimi nasema kama huwezi kujinyenyekeza, huwezi kutambua injili tunayokuhubiria hapa, tukuache kidogo mikononi mwa Shishaki, hao malaya wakuchune. Tena ikiwezekana hata ukiwaruhusia 100,000 wakutumie message ya tafadhali unipigie. Halafu kipiga waseme nilikuwa nakushukuru. Yaani hata kuchukua buku kwenye ile laki ajiunga akushukuru, aone hasara.
Inawezekana hata ukiwalipia nyumba wamekwambia miezi 6, umelipa 600,000. Ukimaliza kulipa wakudai na ya gesi na ya umeme, wakudai na ya mkaa, wakudai vyote, maana umekubali kuwazezeta na shetani ili utumikishwe. Leo tumekuja ili kuzindua kichwa chako. Kichwa chako kifunguke. Kichwa chako kimetumiwa na shetani ya posha. Unajua lazima ifike mahali jamani, hata kazi kuna kustafu. Yaani huwezi kustafu malaya kweli. Hebu fika mahali sema sasa nasitafu. Maana umefanya umalaya miaka yote. Ulikuwa unafanya wakati unalima kahawa mpaka imeisha, unalima mahindi mpaka imeisha, umeanzisha na kaduka, wana kukomba mpaka unafika mahali unajuta. Lakini nataka nikwambie Mungu amekuleta hapa uje garage. Mafundi tuko hapa, mafundi tuko hapa ili tutengeneze kichwa chako. Na wakati mwingine nashangaa watu wanasema, oh, unajua wamekosa kazi ya kufanya. Hii tunayorekebisha kichwa chako sio kazi. Unataka kazi gani? Eti Mwakisu, hii yote tunayorekebisha vichwa vya watu bila kufanya operation. Wakati operation za kawaida mpaka uende India wakakuchome sindano, wakufanyia operation, waombe Mungu kama utafufuka utapitia huko huko, alafu wakushughulikie. Sisi tunafanya operation bila kisu, tunafanya operation bila kitu chochote, alafu kichwa chako kinapona, kinanyoka, unaanza kuona akili sasa zinarudi. Maana sasa hivi hata akili zimepotea. Maana sasa ngoja kwanza ninyoke na wanaume, alafu baadaye kibao kitageuka tu. Mimi wanapendaga kubalance. Hasa ngoja ninyoke na wavaa suruali wenzangu. Wewe mvaa suruali unaniangalia, punga mkono kama unanisikia. Ukiona mwingine hapungi usimshangae, sio kila anayevaa suruali mwanaume. Wanaume tunajua wako wadandiaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kichwa chako tukileta injili, kichwa chako kikipata akili, mambo mengi yatabadilika. Lakini sasa hivi unafanya vitu vya ajabu. Ndio maana wakati mwingine mpaka unamdharau na mkeo, unafika mahali sema huyu sio type yangu. Wewe wakati unamuoa alipokuwa binti, alikuwa saizi yako kweli? Mpaka wanaume wenzako walikuwa wanasema hivi, huyu binti amekosea wanaume mpaka anaolewa na huyu sura kabondia, alafu na wewe leo unaanza kumdharau kweli? Unasema sio type yako kweli? Umemchakaza mtoto wa watu. Wakati alipokuwa kwao, alipokuwa binti, masaa yanasoma saa 6, yuko vizuri, hana skrini furati, yuko sawa. Uliazima mpaka suruali, ukaagiza mpaka na magari ya watu ya kusindikiza, ulikodisha mpaka bodaboda za watu mpate. Leo umemchakaza, unamzalisha asubuhi na jioni, alafu unategemea bado isome saa 6. Mitoto yako hiyo imemunyonya mpaka amekongoroka. Alafu unaanza kusema mke mwenyewe hata hatuendani. Mtaendanaje? Anazaa Jumanne, mwingine Jumatano ijayo, anajaa mwezi uzao. Yaani huna hata muda wa kumpumzisha. Hasa haya, hiyo yote 10. Mzalishe ovyo ovyo, mulishe, hamuna. Akitoka reba matembele anasema wao. Akitoka reba sukuma wiki nasema umekuja saa ngapi? Sasa yule mama kwa nini asikongoroke? Kwa nini asikongoroke? Alafu nasema nafikiri nilikosea kuoa. No, hujakosea kuoa, umekosea kutunza. Hujamtunza sawa sawa. Utamtunzaje? Una wanawake lukuki. Imefika mahali paka umesahau na wakwako wa ndani, unawatunza wale wa nje, ndio wanachukua perfume, ndio wanavaa nguo nzuri, ndio viatu vizuri, ndio pesa nyingi. Wakwako akiomba budget unamwachia 2000. Yeye 2000, nyama, mafuta, vitunguu. Mwenzangu ulisoma shule ya wapi? Economy ya wapi? Kwamba kwenye 2000 vinapatikana vitunguu, nyama, mafuta, nini? Ulisoma shule gani? Shule gani ya uchumi vibaya?
Kabisa wewe hata sura unaonekana tu mbaili. Wanawake hawa wenye tabia kama za bajaji unawaruhusu waingie barabarani. Subiri utakaporudi jioni, utakuta kuku wako kwenye hotpot, hips zimetuna, wali uko pale. Unajiuliza, hey, ile 2000 ndio kuku. We nawa nawa uanze kula. We kula tu, utakuja kuyaona matokeo baadaye. Matokeo yatakuja, hakuna cha mtu kinaliwa bure. Yatakuja matokeo, utakuja kushangaa vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti, wakati wewe una kichwa cha papai. Ndio ujue uumbaji wa Mungu unaendelea. Unajiuliza sawa, vichwa vya tikiti vimetoka wapi? Wale kuku uliokula kwenye hotpot, matokeo yake ndio haya. Mwanaume, acha ushamba, acha bajeti ya kutosha nyumbani. Wewe ndio jibu, wewe ndio kitabu cha majibu ya familia. Acha mambo ya kijinga, tunza mkeo. Wewe unapiga masuti, unapiga manini, manguo ya juu, alafu mke wako anavaa judi kuinama. Tunawafahamu judi kuinama. Nenda kwenye masoko pale, 200 200. Kuinama na kuchambua. Akifika pale anasikiliza tu tupaza sauti 500, 500. Anajua hapo ndio penye bei nafuu, anakafuatia 500. Alafu unasema mke wangu apendezi. Wanapendeza na judi kuinama hata usamba. Mwanamke matunzo. Na utawezaje kutunza ulivyo na utafikiri unakimbiza mchaka mchaka. Wanawake rukuki, utatunzaje? Utatunzaje? Mke wangu hata angai, hata atakati. Wanatakata na mifuta yu namnunulia mibodi laini. Aliyekwambia huyo ni mnyororo wa baisikeli nani? Nani alikwambia mke wako ni mnyororo wa baisikeli? Hata perfume, otu mafuta tuzuri. Huyo ni mkeo, huna mwingine. Mahali popote ambapo hakuna spare tire ni kwenye ndoa. Huyo ndio wa kwako. Sasa kwa nini umtunzi? Kwa nini umtunzi mkeo? Mpaka watu wakimuona utafikiri mwana kijiji kachelewa basi. Alafu wewe upo vizuri, misuruali mingi, misuti mingi. Yaani kuna wanaume wana roho mbaya kuliko shetani. Yaani mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu jamaa can overtake. Ndio. Mimi sijali haleluya ziko ngapi mdomoni mwako. Mimi sijali una misamiati mingapi ya kiroho kinywani mwako. Nauliza mkeo anaishije? Unajua kuna wanawake wakifika mbinguni, Mungu atawavika taji. Sio kwa sababu walikuwa na ubiri kama akina Kiomo, sio kama walikuwa na ubiri kama akina Maweza, sio kwa sababu walikuwa na ubiri kama akina Mgogo, akina nani. No, Mungu atamvika taji kwa sababu alivumilia kuishi na mwanaume likatili. Amen. Naenda kunywa na soda witi. Acha wivu. Shika. Sasa kama unasema injili haijalipa, mimi nimelipa. Haleluya. Ndio, kuna watu wanasema sasa kwa nini wanampelekea hela, wanaharibu. Wanaharibu kunipa hela. Acha wivu wewe. Wanaharibuje kunipa hela? Acha wivu wewe. Wako watu wana wivu kweli. Biblia inasema wa madhabahuni hula vya madhabahuni. Hapa niko wapi? Niko wapi hapa? Kama uleti we ni mbaili tu. Ndio hawa ambao wana moyo wa kwa nini. Nilitaka kusema hili lakini wako wengi hapa. Nilitaka kusema hili. Wenye watu roho, wenye roho ya kwa nini wako wengi hapa. Wako wengi. Nyingine ubarikiwe baba. Wako wengi wenye roho ya kwa nini wapo. Kwani Tuliwahi kukutana nao, wanaandaa mkutano mkubwa. Sisemi huu ni convention ya kila mmoja. Mikutano mikubwa, wanagawa na mabahasha. Pesa zikipatikana huzioni. Utasikia tulikuwa tunajenga ukumbi tukanunue simenti. Wachawi wakubwa nyie, wala damu za watu. Yaani mtu amekomana mkutano siku 8 peke yake, anarudi nyumbani mpaka sauti imekauka, utafikiri teja. Alafu nyie mnachukua hela zote eti kwenda kununua simenti. Ina maana mlimleta mhubiri huyo aje wa harambee. Wachawi wakubwa kabisa. Siku hizi tuna washirikina kwenye fellowship. Wanyadamu za watu nyie. Yaani mtu amekomaa na mkutano peke yake siku 8. Amekomaa nao, mnakusanya hela. Mnamwambia mpendwa, samahani, hali yetu ngumu. Kwanza mnaanza kutenda dhambi. Hali ngumu wakati kuna hela mmefunga huko. Sijui kwa nini Yesu anachelewa kujenga jengo kubwa. Mbona watu wa kwenda ni wachache? Majitu majizi yako mengi. Na uzuri haya hawezi kusema mhubiri mwingine. Ni mimi tu. Ni mimi ambaye nimejitoa muhanga hata kwa ajili ya wengine. Maana wahubiri wengi mko hapa, lakini mnateseka mno, mnaishi maisha ya tabu, wakati kwenye kipawa kuna mkate wako. Kwenye kipawa ndio Biblia inasema. Na bahati nzuri viongozi wa fellowship nyingi mko hapa. Acheni ushirikina, kunywa damu za watu. Amen. Kama uko karibu na kiongozi mmoja, mwambie ndugu, umshirikina au uliokoka? Ngairo ananiangalia. Ngairo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Ngairo. Aisee, leo zinakuja. Hii sasa shika na wewe kaka yangu. Na wewe ushike kaka yangu. Haleluya. Makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi mengi. Nimekwambia utulie, usiinuke. Na kushughulikia hapo hapo. Shamura shamura likija katapila kesho. Hapo tutawataka wote moyo hapo. Mwende nayo mchaka mchaka, kushoto kulia, umtie moyo ili jembe letu Mungu ametupa. Lakini mimi niko wodi. Kwenye kitanda chako tulie, nikushughulikie. Haya, barikiwe sana dada yangu. Aisee, zimekuwa nyingi. Leo nimepata mafuta Ngairo, usinipe. Mafuta usinipe. Ya mwisho hii. Leta. Haleluya. Mafuta nimepata leo ya kurudi nyumbani. Masaka, sina haja na bajeti yako. Wana mkutano wamenipa mafuta. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuwajali watu. Tusipojali watumishi wetu hawa, nani mwenye kututunzia hawa watumishi? Nani?